Ni nani na kwa nini uko hapa? Na unajua hili shamba la nani? Hili shamba la babangu hili.
Nyamaza!
Sina nyamaza wewe. Unajua la nani hili shamba?
Wewe kama nani unapata wapi ujasiri wa kuongea kama hivyo? Umetoa wapi ujasiri? Sasa sikia, kama mjui mwenye hili shamba basi ni mimi. Ni nani aliyewapa ruhusa kupanda kunde hapa? Nani aliyewapa ruhusa kupanda sijui nini minazi sijui muogo? Ni nani? Mimi ndo mwenye hili shamba. Sasa basi, kama mjui mwenye hili shamba basi ni mimi. Mimi ndo virusi na mimi ndo hili shamba la kwangu. Mimi ndo kila kitu hapa. Kwa hivyo mimi kuondoka tu kidogo, nataka shamba mlichukue.
It is finished.
Kijana, jiangalie.
We mshanzi nini? Virusi virusi nyoko.
Kabla ya kula napewa napepewa.
Nataka kumjipata, nataka muda kidogo tuongee, lakini naona muda huu wafaa au vipi?
Mm.
Juzi nilikuona nilikuwa napita pita pale nyakati zangu za mahangaiko yangu, nikakuona basi kuna kazi kazi kibao pale, lakini leo nimeona ni muda mwafaka leo tubonge. Tangu ile siku check nilikumind cheese yani kama utaira sasa, yani kikicheki shape hilo, na ukiwa na mimi cheki utaenjoy, utaishi na mimi vizuri yani, hata kama yani kitu chochote unachokitaka mimi nitakufanyia ili tulinde penzi letu daima.
Nimekukubalia lakini sio sasa. Acha niwahi nyumbani kwa sababu babangu ni mkali.
Sawa basi.
Walikuja wengi wakanipa majeraha. Ah, amenifanya nisahau ya nyuma. Ah, amenifanya nisahau utumwa. Ah, maisi waliniumiza kinoma. Raundi hii wenyewe mtaona, nilisema stopeni, ila nimependa tena, nimezama mazima, nilisema stopenda.
Wanakijiji na watangazia ujio wa Yesu Kristo. Yakobo 3:3-4 unasema yoyote yule ambaye atasikia neno hili la Bwana basi anabudi kusikiliza kwa makini. Yesu anarudi, watu wa kijiji, Yesu anarudi, mko tayari kumpokea Yesu? Habari yako kijana?
Fuli pasta vipi?
Sawa kijana. Nao wahenga hawakukosea kusema kwamba usilolijua ni kama usiku wa giza. Kijana, najua hujaelewa na ukielewa umechelewa. Wache kwambie kitu kijana, wachana na yule mtoto wa mzee Zidi, maana ninaona kitu mbele yako kijana. Haya ni maisha, na kama utamjua Mungu utamjua Mungu mwingine, lakini nimekwambia naona kitu mbele yako. Wachana na mtoto wa mzee Zidi. Kwa heri kijana.
Unamaanisha nini pasta? Sijakuelewa.
Kijana, kama kuna mtu amekubaliwa katika anga zangu ni wewe kijana. Nimekuona ukizungumza na binti yangu. Sasa basi, wewe ndiwe ambaye nitakupa yule mtoto wangu. Utamuoa kwa masharti yangu. Kijana, unakaribishwa nyumbani kwangu. Ukifika nyumbani, yaani kuanzia sasa kwa mkweo, unafuata sheria na tamaduni zetu.
It is finished.
Sawa kijana? Sitaki nisikie chochote kutoka kwako. Nikikuita unaitika.
Kuambia ujio mpya wa Yesu Kristo. Boom! Mshakara baba wa watu wa kijiji. Yesu anarudi. Yesu anarudi huku. Pokeni. Yesu anarudi.
Continue.
Yesu anarudi. Yesu!
You only you waka come.
Shenzi mkubwa wewe. Shinda katika jina la Yesu. Shinda, shinda. Napenda kufuatilia mambo yasiyokuhusu.
Kasongo yeye Mombali naga.
Wewe pamoja na huo pasta wako utakuweka pahali pabaya. Chunga sana. Hii anga si yako, ingia anga yako, sawa? Mwanangu, nimekuiteni hapa ili tukazungumze mawili matatu.
Sawa.
Mwanangu, nimekuona mbali mbali sana ukizungumza na kijana mmoja mtanashati, kijana ambaye nimempenda kutoka moyoni mwangu, kijana ambaye amenigusa chembe cha moyo wangu. Kweli yule kijana umempenda?
Ndiyo baba.
Sawa sawa. Mimi baba yako binafsi nafurahi sana, nasikia amani ndani ya roho. Sasa kuna mambo mengine mwanangu ambayo nilikuwa sikwambii kwa muda mrefu. Katika familia yetu na ukoo wetu kwa jumla kuna sheria na taratibu zetu ambazo fika kwamba kama msichana au mtu anataka kuoa au kuolewa, basi anafaa kuzifuata hizi kanuni zetu.
Kanuni gani?
Mwanangu, kanuni hizi ni nzito, lakini hakuna ambaye anapaswa kuziepuka. Mwanangu, uwe tayari kwa lililoko mbele yako.
Nataka nikuweke huru mwanangu. Hivi leo unafaa kufanya mapenzi na baba yako.
Ha?
Pende ukatae, ndio hivyo. Yule kijana umempenda?
Ndio.
Basi. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, tunaingia chumbani tumalize na mengine ya mbele mbele. Sawa?